Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Tunasema hivi. Sahihi President, Deputy President Rigathi Gachagua alituambia Kenya ni kampuni, na yenyewe tumegundua yenyewe Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ya Ruto na Gachagua, kampuni ya watu wawili. Na mimi nataka kuuliza hivi, damu imepasuka hapa Kiambu, damu wameenda wakapasua. Ruto ameandika watu na Gachagua akaenda wakachimba damu siku za sita, kama Wajaluo wanalala Mathare. Damu ndio hii imeanza kuteremuka, damu kufika Mathare. My friend, unaamuka hivi unapata sufuria iko juu ya nyumba yako, sufuria iko juu ya nyumba, unasikia vitu zinapita juu ya mbati, kufungua mlango. My friend, uko katikati ya Indian Ocean, damu ishafika nini Mathare. Alafu mali damu imepasua huku, Rigathi Gachagua anakimbia huku haraka haraka, anagawa mattress asubuhi na blanketi, anapita Nairobi juu Nairobi Wajaluo ndo wameishi Mathare, anaenda huko Mai Mahiu anagawa huko mattress, blanketi na mchele. Siku hizi ndio nimeona Wakikuyu wameanza kununuliwa na mchele. Wakikuyu tulikuwa tunajua kazi yao ilikuwa ni kusumbua na kanjo tao, siku hizi wanunuliwa na mchele. Maji ingine, mvua inanyesha Rift Valley, mvua ndio hii inateremuka inafika pale nini hapo Kano hapo kwa hii River Nyando inapasuka hivi, mahali maji imetoka, watu wanalipwa 150,000. Ikifika hapo Kano watu walipwa 10,000 10,000 10,000. Mtafute nyumba ya mabati muishi. Maji ndio inateremka ikifika River Yala, watu wa River Yala wanapewa 5,000 5,000. Hapa ndio kwa kina Raila 5,000 5,000 5,000, na huko kwao wamegawa 150,000. Sasa sijui kama Wakalenjin hii 150,000 yenye wampewa wanaenda kufanyia nini na wanaishi mashambani? Hii Kenya kumbe serikali ishagawa na sisi hatujui. Alafu tunaona mjinga mwingine hapa Nairobi pia, mjaluo mwenzetu, badala tuletee pesa tukule hapa Jacaranda, ye pia anachukua pesa yetu. Eric Omondi anaenda yeye pia kugawa huko, anaenda kugawa Wakalenjin na Wakikuyu huko, badala tuletee hapa. Naona Ruto na Gachagua anagawa watu wao, yeye pia anachukua pesa anaenda kugawa watu wa nini huko mali accident nafanyikanga Mai Mahiu, badala kuja tugawe hapa Kenya. Watu walishagawana, sisi tukae na pande yetu au wakae na pande yao. Siku hizi Kenya kila kitu imegawiwa, mpaka mapasta. Sisi tumebaki na Ezekiel yetu peke yake, na mimi nashindwa na hii Kenya wenye wanaomba sana. Umejua hapa Nairobi kwa ghetto ndio watu wanaomba sana. Kwa estate hata huwezi sikia mtu akilia usiku ati anaomba Mungu, na kwa ghetto huwezi lala. Kila saa Mluya anaomba ni kama shetani ni kitu inatana hivi. Mluya anasikanyaga shetani na mguu, riswa riswa riswa. Na umaskini iko kwa ghetto kuliko huko nini, huko kwa tajiri. Mtajiri ajui kwenda kanisa, ajui kuomba. Huku kwa makanisa zetu unapata mpaka siku hizi, kitambo walikuwa wameweka paybill, siku hizi wameweka pochi la biashara, mahali huwezi reverse. Hao mapasta zaidi wakora wanajua paybill tunafika kwa nyumba na naanza kuregret, nasema nimelipa sadaka, naenda kulala njaa, na reverse. Sasa hivi wameleta pochi, lipo pochi la biashara, huwezi reverse. Kwa hivyo mapasta wa Kenya wote ni watapeli. Ukienda hapa kwa estate huwezi pata mtu anaomba, nao ndio matajiri. Mungu wa siku hizi pia sijui anasikia mambo aje. Mtu waombi na ndio tajiri. My friend, Oria anaenda kwa kanisa, Allahu Akbar, anainama hivi anaonyesha Mungu matako. Huyo ndio tajiri. Sisi tunalilia Mungu hapa, naenda nafunga kwa mlima mwezi mzima, Ezekiel anarudi kama amekonda kama kitu kingine. Lakini Ezekiel ni pastor mzuri. Ezekiel jana amepredict akasema kuna mkubwa Kenya anataka kufa, lakini naomba Mungu isikuwe mimi. Umejua mimi pia ni mkubwa kwa TikTok. Mkubwa mwingine akufa tu, lakini isikuwe mimi. Na mimi pia naweza kuambia Raila Amolo Odinga na watu wetu wa Azimio, Ezekiel asha predict mkubwa anaenda kufa, lakini najua si mimi.
Na najua si Raila. Na hata kama si wewe baba, nyinyi pia mkuwe wajanja. Mungu wa siku hizi ni Mungu mwenye anavaa kinyasa. Anaweza chukua mtu wowote. Sasa hii watu wa Azimio, lala kama umeangalia chini. Umejua ukilala ukiangalia juu Mungu anaweza kasirika usiku akipiga patrol. Akuite wewe kuja huku unaangalia sana. Umejua hata jela kuna kaba. Hesabu mara tatu kwa siku. Hata Mungu pia anafanya kaba. Anahesabu watu wake. Na Mungu anahesabu watu wake saa 6 ya usiku. Ndio kwa maana unaambiwa ukiwa na shida zako, umekosa kupata Bwana, omba saa 6 ya usiku. Sasa naambia watu wa Azimio, Mama Ida Odinga, Raila Odinga, Winnie Odinga na Babu Owino na mimi peke yangu na CHARLENE Ruto. My friend, usiku lala ukiangalia chini. CHARLENE Ruto, we bado niko na wewe na nini kubwa sana. Niko na wewe na hesabu kubwa. Usilale ukiangalia juu. Zile vitu za baba yako anafanya, Mungu anaweza lipa kwako. Anaweza kuita hivi kuja haraka haraka. Na si bado ni vijana wadogo. Lala ukiwa umeangalia chini, Mungu asikuite. Mambo ingine hapa Kenya, wewe wacha mambo ya Gwambo. Hapa Kenya kazi hakuna. Kazi yenye imebaki sahi, hata kama umemaliza form 4, mimi naye sijamaliza, mimi niliwacha term class 2, term 1. Lakini niko na kazi ya kuandika watu. Wewe ukuwe ready kuongea kwa microphone na wewe ukuwe ready kutusi mtu yote mwenye nitakwambia utusi. Tutengeneze nayo TikTok. Wewe unakaa hapo unaongojea kazi. Na nani Rigathi Gachagua sasa anadance kwa TikTok na makuti kubwa kubwa. Wewe bado umekaa hapo unaongojea kazi. Kanyari sasa anaomba kondoo kwa nini? Kwa TikTok. Anabet kwa TikTok. Wewe bado umekaa hapo unaongojea nini kazi? Na hii mambo ya Wajaluo wa Homa Bay kukuja Nairobi